Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Hapo nyumbani na popote pale ambapo napo tutazama katika televisheni hii ya KNM, tuko katika ibada hii, na nashukuru Mungu kwa sababu yako na kwa sababu ya kuchukua muda kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Ningeomba tusome katika kitabu cha Isaya, Isaiah chapter 61. We are reading from verse 1. And this is what the Bible says. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound, to proclaim the acceptance year of the Lord, and the day of vigilance of our Lord, to comfort all that mourn, to appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heavens, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. And they shall build the old wastes, they shall raise up the former desolations, and they shall repair the waste cities, the desolations of many generations. And strangers shall stand and feed your flocks, and the sons of the alien shall be your plowmen and your vine dressers. But ye shall be named the priests of the Lord. Men shall call you the ministers of our God. You shall eat the riches of the Gentiles, and in their glory shall ye boast yourselves. For your shame ye shall have double, and for confusion they shall rejoice in their portion. Therefore, in their land they shall possess the double. Everlasting joy shall be unto them. Tuombe. Baba yetu Mungu ishie milele, ninakushukuru kwa sababu ya taifa hili, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa lako, ninaliweka mikononi mwako. Ninaomba ulinzi juu ya nyumba yako. Nakemea kila roho inayoinuka kinyume cha nyumba ya Mungu na watu wa Mungu na kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya ukombozi na uwezo na mamlaka itokayo juu mbinguni iwe pamoja nasi. Tunakuabudu Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante Baba. Ibariki ibada hii kwa sifa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Can I hear amen from somebody? Amen.
Leo hii naomba tu niendelee labda kwa uchache kabla sijaendelea katika somo la leo, kuguzia tu somo ambalo mhubiri alikuwa anahubiri kuhusu unahitaji elimu, you need training. What is happening right now in the world? It is an attack to the church and to the body of Christ. Na hii hatuna mtu wa kulaumu. We cannot blame the government, nor can we blame the church. We can only blame children of God who have refused to mature spiritually and read the Bible for themselves and take God's direction as per directed by the Word of God, which is our constitution that never changes and will never change. We have heard so many things, and the world is going through many things. And when men look at us, they fail to understand which cornerstone did we come from? Which faith do we believe in? What is our stand and what is our focus? If you are not careful, child of God, wherever you are, you might lose everything that you have received, all the blessings that God had blessed you in the church. The Bible is very strict when it comes to serving our God. Both in the New Testament and the Old Testament, talks about serving the only God in heaven, not serving the mammon. And that's why the servant of God preaching or advising the congregation that had diverted from faith, he asked them, if God be your God, serve him. And if Baal be your God, serve him. In the New Testament, we are warned by our good book, the Bible, not to serve God and mammon. There is a separation between God and the devil. Most of you people, wherever you are, you are in your house, you are preparing to go to church. Some of you, the life you are going through now, if you would have listened to your pastor, you would not be where you are. If you would have Taken the steps that the man of God had given to you and had directed you, you would not have lost your job. You would not have lost that contract. But because you are too knowing and you are too clever, you want to challenge the man of God that God had sent in your life, things have gone west. And that's why God has sent me to you today to give you a cardinal advice, a spiritual advice. I can openly and boldly tell you in your face that the problem is not your pastor. The problem is not the church. The problem is with you. Because of your rebellious spirit. You have rebelled against your parents. You have rebelled against your pastor. You have rebelled against your bishop. And there's no way you can make it in life. You have gone against God's doctrine. And you have gone as far as looking for things that can satisfy your flesh or the desires of your flesh. And that's why you are suffering today. And that's why your business has gone down. Who prayed for you the last? Who is that man that prophesied to you? You listened to him. You gave him an offering. If you can remember well, since that day you did that, your life has changed. Since that day that the so-called man of God, in quotes, laid his hands on your head and he gave you something, you went with it at home. Maybe it was water or a handkerchief or soil or anointing oil, whatever. Things went west. And you are wondering, you have never shared that testimony with your pastor. You are living in secrecy. And the devil has exposed you by destroying your business or your family. If you have not gone to that man, to that church, to that pastor, you wouldn't be where you are. Remember all the people you left in your church. They are committed. Their lives have changed. From worst to better life. But your life has also changed from good to worse. What is the problem? This is not the church that Jesus left on earth. If you choose to go your own way, you are going to meet the consequences. If you choose to use the shortcut The devil will cut you short. Please, child of God, you have learned from that mistake and never repeat it again. The Lord has sent me to you. Isaiah chapter 61, the Bible says, the Spirit of the Lord God is upon me. Why? Because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenituma kutangaza habari njema kwa wanyenyekevu. Roho wa Mungu anakuwa juu ya mtu, na kisha kuwa juu ya mtu ndiye huyo mtu anatumwa. Naongea na wewe, I know this message inaweza kuwa ngumu kwako, but that is the truth of the matter. You are not born again to suffer again. You are suffering because you made bad choices. Any child, mtoto yeyote belongs to a family. And when that child runs away from family, from his own family, and goes to the street, haitwi mtoto wa fulani, anaitwagwa chokora. Akitoroka kwao aende kwa mtaa, anaitwa chokora. Watu hawajui baba yao, na watoto wote wako kwa street, hata wale ambaye baba yao mama yao ako hai, walitoka kwa boma zao wakiwa na akili. They always deny their father and their mother. If you happen to ask them, who is your father? I don't know him. Why are you here? Because my dad frustrated my mom. Tuliachwa peke yetu. Those are the reasons of street children. They will always give you a reason why they are on street. The same to people who are in the church. Watu ambayo wameacha baba yao ya kiroho ni machokora. Wako na visababu kule, kwa nini wameshindwa, kwa nini wanaangamia. Oh, mapasta ni wabaya. Oh, mapasta siku hizi waombeangi watu. Watakuombeaje na wewe mwenyewe umetoka kwa familia ya Mungu, you are on street. Ukitoka katika family lineage ukienda kwa mtaa unaitwa chokora. Huwezi itwa mwanafamilia yule, kwa sababu wewe hautaki kuongozwa, hautaki kupeanwa direction, hautaki kuambiwa uende shule. You want to live a free life. Only for you. Unapoingia pale unakuta the senior chokoras wanakufundisha bad manners. Unaanza kuvuta glue ambaye kwenu hakukuwa na glue. Unaanza kula kwa mapipa na kwenu ulikuwa unakulia dining room. Unaanza kulala kwa street na kwenu ulikuwa unalala bedroom. Unaanza kuwa mchafu na kwenu ulikuwa unafundishwa jinsi ya kuoga. Hivyo ndivyo inavyotendeka kwa watu ambao wameacha Mungu. Pasta wako anakuhubiria na huku umembebea vitu ambavyo umetoa kwa mtu mwingine. Hata kama akihubiria mambo ya imani, wewe unakipa imara ukienda nyumbani.
How are you going to succeed? Umejichanganya. Muujiza, watu wote wanayofanya miujiza sio ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema utawajua kwa matunda yao. Nataka ujiangalie, ulianza kuishia wapi wewe? Ulianza kuporomokea wapi? Who prayed for you? Sababu wengi mumeishi maisha ya siri, lakini unaumia. Ulipewa maji pali, ulipomwaga kwa biashara ikafilisika. Ulipo spread kwa nyumba yako, mtu akakufa kwenu. Ulipoyanywa umeendelea kuwa mgonjwa. You have never shared that to your pastor. And that's why you are suffering. Unaweza toka mambo ya kiroho haiwezi pigwa darubini na watu wasio ndani ya kiroho. Ni watu walio ndani ya kiroho peke yao wanaweza download in the spiritual realm. Ni watu ambaye wako ndani ya kiroho ambao wanaweza kukuambia ya kwamba huyu ingawa anasema ni mtu wa Mungu, sio mtu wa Mungu. It is up to you to believe. Kwa sababu unapoingia katika anga, Mungu anakuambia, Mungu anakueleza, the Spirit of the Lord is upon me because the Lord hath anointed me to preach good tidings. Habari njema inaletwa na Roho Mtakatifu. The Spirit of God. Stop suffering. Wengine wenu mtapoteza vitu. You don't go to church. Wewe ambao unayonitazama, kwa nini hauendi kanisani Jumapili? Kwa nini watu wanaenda kuomba, wewe unataka kusikiliza ibada nyumbani and you are not sick? Kwa sababu kuna kitu ulichosikia kilidivert njia zako. Na dhambi ni mbaya. Dhambi ni kama acid, itakukula polepole. Uasi ni mbaya, ni acid, itakukula polepole. Ukiona watu wana rebel their church leadership, it is because most of their time wanasikilizanga wahubiri wengine, and they have showed them rebellion, kwa sababu wanataka wawasaidie wafike viwango vyao. And most of these things you are seeing, most of these people you are seeing, give them another 10 years, you will never see them. Why? Kwa sababu kile wanachokifanya sio cha Mungu. Wewe unaweza nyima pasa wako sadaka na utumie mtu mwingine mbali pesa nyingi. Unafikiria ndiye atakuombea. Nobody can pray for you more than your pastor. Nobody. Na hakuna mtu aliye na mzigo kwako kuliko pastor wako. Mtu asiwahi kukudanganya. Kwa mfano, ninapoleta mhubiri hapa mgeni, haustahili kumwamini sana kuliko pastor wako. Maana mwingine anaweza kuja, nitumie sadaka yako nitakuombea, tumie tithe yako nitakuombea. That's a con man. Kwa sababu wewe unastahili ujue ya kwamba uko chini ya mamlaka.
Mnahitaji deliverance. Mnahitaji kuombewa. Kanisa inahitaji kuombewa. Na sio maombi ya kawaida. You need to understand what deliverance means. What is deliverance? You need to be delivered, or else you are going to lose everything. Naongea na watu hapa, na wewe ambao unayonisikiliza, sababu ninajua kiroho uko hapa, lakini pasa wako namsikilizanga ako Mombasa, lakini ibada unakujanga tu hapa. Kiroho, kimwili uko hapa, pasa wako ambaye anayekuhudumia ako Nigeria. And when the man of God preaches, ni kama maji inamwagika kwa mafuta. Na kwa sababu umeweka imani yako pale ambapo haistahili. Biblia inasema katika kitabu cha Romans, vile ilivyokuwa tamaa yao Mungu aliwawacha. Mungu ameacha kanisa. There's no way you can convince me that there are people here whom I have prayed for, they have succeeded and you cannot succeed. Something is wrong with you. Not this altar. There's no way you can convince me they have prayed for your family and they are scattered. And yet there are people here whom have been prayed for, who I have prayed for, they are doing well. The problem is with you. Go and denounce those fake men of God in your life. Na urudie njia iliyo sawa, maisha yako itaendelea. Can I hear amen from somebody? Mimi sina virusi vya kushindwa na mimi sishindwangwi. No. Ukiona unashindwa ukiwa chini yangu, problem ni yako, not me. Biblia inasema the Spirit of God is upon me. Naamini umeelewa. That was just an introduction to my message, because I want to teach on deliverance. People need to be delivered. Watu wanahitaji kuwa delivered. Kwa nini watu wanaona makosa na macho yao haijafunguka? Watu wanaona wanadanganywa na hawaoni, kwa sababu wamekamatwa na nguvu za giza, demonic forces. Hata wakitukana unacheka. Wakikwambia wewe ni umbwa unafikiria ni ng'ombe ya kukamuliwa, kwa sababu umefungwa. Mtu mmoja alinipigia simu kaniambia, "Man of God, pray for us. Mungu ameniambia utuombee." Na akaniambia tumeona wewe ndio hujachanganyikiwa. Ukiona hauna tamaa na vitu vya Mungu umekufa. Ukiona unapenda vitu ambavyo havina mbele wala, umekufa. Kwa nini? Mimi nauliza, zamani mtu angelisimama hapa na mtu aseme hapo nimesikia roho wa Mungu hanipi network. How comes watu wanaweza kuwa ndani ya church Mpaka waambiwe omba ukufe, na wanaenda wanaomba kweli, wameenda kutafuta Mungu. Watu hawa tayari wamekufa, wamenaswa. Hatuombi kufa. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufanya nini? Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba, we pray and fast to unlock vitu ambavyo haviwezi funguliwa na maombi ya kawaida. Hatuombi kufa. Na kwa nini watu waombe wafe? Because they are blindfolded. Na kuna uwezekano wakaamini ile injili kuliko injili wanaambiwa na pasta wao, kuja Tuesday tuombe maombi ya 1 hour. 1 hour you cannot pray. You need deliverance. Some of the things ambazo umeweka kwa gari yako, umeweka kwa nyumba yako, umeweka kwa biashara yako, ni chanzo chako wewe kuisha, kwa sababu aliyekupa vitu hivyo haumjui na haumfahamu. You need deliverance. What is deliverance? Deliverance is a church word used to mean rescue. You understand deliverance in the church than anybody outside there. You need to be rescued. Your family needs to be rescued. Your business needs to be rescued. Your ministry needs to be rescued. That's why we say deliverance. Deliverance is a church word. It's not used outside there. People outside there, they don't know the word deliverance. Deliverance is a church word meaning rescue. You need to be rescued. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach good news to the meek, to the humble. Watu wasiochanganyikiwa. Si kuna watu walisikia leo nimeenda Mombasa, leo hawakuji ibada, maana wanajua siko, watakuja next week. Very foolish children of God. Watu wasio na Mungu wameenda kwa mapasta wao ambaye wanaendanga kwao wakati when you are here. Spiritually wanakuanga huko. They just need my absence to appear pale wanakuanga kiroho. And they are going to lose. Why? Because the Bible says a double-minded man shall not receive anything from the Lord. Deliverance. You will need deliverance. What is deliverance? Deliverance is a church word used to mean rescue. The Spirit of the Lord is upon me. Hiyo ndio neno la Bwana, ya kwamba ahubiri habari njema. Habari njema ni watu wakombolewe. Kazi zako zikombolewe wewe. Huwezi kuwa Mkristo wa kuombewa na kila mtu. Huwezi kuwa Mkristo wa kuwa convinced na kila mtu. Nimekuambia mtoto akitoka nyumbani kwao akienda kwa street haitwi mtoto wa familia ile, anaitwa chokora. Na kwa sababu ya hiyo kanisa liko under attack. Any Christian who has been captured by the devil needs deliverance. Umekamatika, kazi yako imekamatwa, biashara yako imekamatwa hapo nyumbani, unahitaji rescue. Uwe rescued, kwa sababu hali hii sio nzuri. Mungu alipoona wana wa Israeli wanateseka, aliwakomboa kutoka mikononi mwa Wamisri.
God rescued the children of Israel. In the simple terms, in the current terms, we can say he delivered them. Mungu sio mkatili ya kwamba anaona unateseka na yeye anacheka. Mungu anataka kukomboa. Mungu anataka kukutoa kwa shida. You need to be rescued. Hali sio nzuri, maisha yako sio mazuri, unahitaji ukombolewe. Amini mtu wa Mungu ambaye ametumwa kwako. Wacha kuwa mshirika wa kila mtu. Huwezi kuwa na baba wawili, baba watatu. Kila mtu unayempata, my father, my father. No, you can only have one father. You need deliverance. Deliverance setting the oppressed free from demonic bondage. Deliverance is setting the oppressed free. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach good news, to deliver people. You are oppressed, you need deliverance. You are in demonic bondage, you need deliverance. Umefungika, ndoa yako imefungwa, hauna hamu ya kwenda church. You are under bondage. Wewe umefungwa, unahitaji kuombewa. You need to be rescued. Hallelujah. Kanisa nahitaji liwe rescued kwa sababu the church is under bondage. Tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu katika nyumba zetu. Number 3, deliverance is releasing both the lawful and unlawful captives of Satan from his prison house. Ni kutoa watu ambaye wamefungwa kihalali na kisio halali na mapepo, kutoa watu wale kwa nguvu za giza. Tunahitaji kukomboa familia yako, tunahitaji kukomboa jamii yako, tunahitaji kukomboa watoto wako, kwa sababu Mungu anawahitaji. It is a spiritual rescue operation to free men. It is a spiritual operation to rescue or to free people from any satanic plans. Spiritual rescue. Nahitaji kukombolewa kiroho. Ulikunywa damu ya watu, ulikunywa maji ya maiti, ulibeba mchanga uliochanganywa na kinyesi. Unahitaji deliverance kwa sababu shetani anapokamata mtu anamweka katika nyumba yake. Deliverance. You need deliverance. Total deliverance. Deliverance is a yoke destroying warfare empowered by the Holy Ghost. It is a yoke destroying warfare. I shall not leave you until you bless me. You need to pray yourself out of demonic bondage. Declare war against the spirit of failure and manipulation. Declare war against the spirit of poverty. That's what we call deliverance. You need to be rescued.
From evil forces. Deliverance, binding, casting, or losing, and recovering that which was lost from you. Umepoteza kitu in your life, you need deliverance. It's a spiritual empowerment. The Spirit of God is upon me because he has anointed me to preach. Mimi ninaonea watu huruma. Watu walio na shida nawaonea huruma. Shida inaweza kukufanya uingie pahali ambapo pastahili. Shida inaweza fanya ukakoniwa. Shida inaweza fanya ukajiingiza kwa matatizo. Kwa hivyo wakati ambapo unaona shida maishani mwako, tafuta njia vile unaweza kuombewa ukombozi, ukombolewe katika maroho za kuzimu. Kwa sababu Roho wa Mungu analeta the acceptance, the acceptable ear of the Lord. Acceptable ear of the Lord. Na siku ya ushindi. Na ukisha kuwa delivered, verse 6 inasemaje? But he shall be named the priest of the Lord. Huwezi kuwa the priest of the Lord kama roho yako imekamatika. Unahitaji Mungu. Wewe ambaye uko hapa unahitaji Mungu. Let nobody lie to you. Nobody can be better than your pastor. Anything that you are doing outside that is just spiritual gimmicks. Nobody can pray for you more than your pastor. Let nobody lie to you. Ni mzazi peke yake anaweza kuwa na mzigo ya watoto wake, sio mtu jirani. Haiwezekani. Haiwezekani vile jirani anaweza kuwa na mzigo ya watoto wangu, awe na mzigo ya watoto wangu kuliko mimi. Haiwezekani. Let nobody lie to you. Kuna watu watakuja kwako kwa sababu wana njaa, na kuna watu watakuweka on toes kwa sababu wanataka pesa yako. Ile siku utaacha kuwatumia pesa, hawatakuombea. Ile siku utaacha kufanya ile kitu unafanya, hawatakuombea. Hiyo ndio tofauti ya baba na watu ambaye wako kwa biashara. Can you imagine? Mtu anaweza kuspend pesa transport, aende atoe sacrifice kule anataka, lakini kanisani kwao pasa akisema wana project ya 5000 hawezi toa, anatoa mchango ya 50 bob, na kwingine analipa air ticket, analipa transport, anaenda na anaenda na sacrifice kanisani kwake. Kama sio kufungwa ni nini? Kama sio kufungwa ni nini? Laiti ungelijua hiyo madhabahu yako inahitaji sacrifice, ungeitolea pale. Your life will change. Because this is the same thing. Na ni heri hata utoe sacrifice kwa yule person unayemjua kuliko yule ambaye usiyemjua, kuliko yule ambaye hujui nguvu zake anatoa wapi. Kwa hivyo watu wengi sasa hivi kanisa liko kwa shida. This is a sick church. Hata hapa naweza kuona sick people, sababu kuna kitu ulinyweshwa ambaye sio chakula ya mama yako ama baba yako, na inakusumbua, na itakusumbua sana, itakusumbua sana, sababu kwa mchawi hakutoki bure. Kwa mchawi lazima utatoka na kitu. Ukitoka kwa mchawi lazima utatoka na kitu, jivu Unaweza toka na kikoi, unaweza toka na mguu wa kuku, unaweza toka na kinyesi ya mbuzi. Kwa mchawi hakutoki bure, sababu lazima kuwepo na kitu ambacho kitakachokuunganisha wewe na yeye. Akifanya vitu vyake pale ulipo, unaitikia. Biblia inasema men shall come, men shall call you ministers of our God after deliverance. Men shall call you, watu watakuita. Mbona watu wanakutoroka mama? Mbona watu wanakutoroka mzee? Mbona watu? Nenda njia ambaye hata kama ni mrefu lakini ufike salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako, nenda njia hata kama ni mrefu ufike salama. Usikimbie na ukose kufika. Wewe njia mrefu, hata kama utanunua gari, ununue gari lakini haitakuua. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache shortcut. Tuache mambo haya. Mungu huwa anabariki watu. Sio lazima uwe mjanja. Mungu huwa anabariki watu. Sio lazima uwe muongo. Mungu anaweza bariki wewe bila kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kuinua wewe. Sio lazima uingie uchawi. There is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni ambaye husaidia watu. Amen. Deliverance is a spiritual cleansing. It is a spiritual cleansing. Watu wanahitaji cleansing. Amelaaniwa mtu yule anayotegemea wanadamu. Kwa hivyo tunahitaji deliverance. Unahitaji kuomba Mungu akusaidie. Usione mambo haya, mimi nakwambia usione mambo haya yameanza, itakumaliza. We rudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wetu hatujafanya ujanja kufika pale tuko, na siamini ujanja. Hatujawahi enda kwa wachawi, hata wazazi wetu hawakujua uchawi. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza leo hii kupata kitu ambacho hatukupata kwetu. Na wewe ambaye uko na baba wa kiroho, usiige vitu ambavyo haujaviona hapa Chosen. We are chosen. Why? Because many are called, but few are chosen. Simama kwa miguu yako mwambie I am chosen. Amen. Simama kwa miguu yako, ambia watu watatu, waambie I am chosen. Hallelujah. Ambia watu wengine wacha kujichanganya. Watu wamejichanganya sana. Mara moto umeshuka hapa, mara huyu ndiye anavaa vizuri, mara huyu ndiye anachoma nywele vizuri. Where are they now? Huh? Kizungu kingi, mbwembwe nyingi, na Mungu hakuna. Please follow Jesus. I'm saying follow Jesus. I'm saying follow Jesus. I'm saying follow Jesus. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania. Hakuna haja kwenda shortcut. Kama ni kuamini Mungu, muamini Mungu. Wacha kudanganywa na watu, kwa sababu tunaabudu Mungu aliye hai, na tumeona akitubariki, na ataendelea kutubariki, na ataendelea kutuinua, na ataendelea kutufanikisha. Watoto wa nyumba hii lazima wabarikiwe. Ukiona ubarikiwi, kuna kitu makosa. Watoto wa nyumba hii lazima wabarikiwe, Lazima wainuliwe. Lakini ukileta maji mengine uchanganye na haya, haitafanya kazi. Sababu hiyo hapa haiendi. Hiyo lazima itakuchenga tu, itakuharibikia tu. Wewe rudia Mungu. Amen. Rudia Mungu. Who prayed for you last? Who came in your house? Who convinced you? Please. Hapo nyumbani nataka niombe pamoja na wewe. Najua kuna kitu uko nacho kimekukula. Kuna vitu ulipewa vimekukula, vinakumaliza. Unahitaji deliverance. Unahitaji Mungu akusaidie. Don't go in a church where the word of God is not preached. A lot of stories. Go to a place where they teach the word of God, not stories. Baba wa mbinguni, naombea mtumishi wako anayenitazama kwa runinga hii na anayenisikiliza na anayenitazama katika Facebook, na nena baraka juu yake. Mungu kamfungue kutoka kwa roho ya giza na roho ya mauti. Ukamsaidie Mungu akakujue na ukomboe kazi ya mikono yake, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba